Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima nikaweza kuwapo mbele ya bunge lako, lakini nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa mambo mawili. Moja, umefanya kazi yangu au ya wabunge wengine iwe rafiki kwa kuleta hii bunge mtandao, yaani unasoma bila matatizo na mambo yana flow yenyewe. Lakini jambo la pili ni kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia sekta za leo. Hizi sekta mbili ndizo sekta muhimili za uchumi jumuishi. Yako maswali, ziko hoja nyingi za kwamba uchumi unakuwa, watu wako vipi. Ukitaka watu wakue na uchumi ukue, lazima uguse hizi sekta hizi zinaitwa sekta za uchumi jumuishi. Mheshimiwa, baada ya kufikisha pongezi zako mezani kwako, nichukue fursa hii kumshukuru Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Luhaga Mpina. Mheshimiwa Luhaga Mpina, watu wa Rutoro na vijiji vyake na watu wa Misenyi wanakushukuru kwa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais. Tumekuwa na migogoro muda mrefu kati ya NARCO na wananchi, lakini kwa kauli yako ambayo ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais, migogoro ile umeimaliza. Ninachoomba kwa serikali, Mheshimiwa Mpina, sasa toa maelekezo kwa watekelezaji wako ili washirikiane na serikali ya mkoa wa Kagera waweze kuonyesha wananchi watakuwa wapi wakifanya shughuli zao na NARCO watakuwa wapi wakiendelea na shughuli za mifugo. Mheshimiwa Spika, nichangie mchango wa kamati. Niwapongeze wenye viti wote na kamati zao zote mbili. Lakini napenda nizungumze kidogo kuhusu swala la mifugo. Katika mchango wa kamati, kamati imeelezea vizuri sana Tanzania ni namba 2 kwa idadi ya mifugo. Mheshimiwa Spika, napenda nizungumze kwa masikitiko kwamba tuna idadi ya mifugo. Hawa ng'ombe tulionao huwezi kuwapeleka sokoni, na kamati imezungumza tatizo la masoko. Nyama yetu haiwezi kuuzwa kwa sababu tuna idadi ya ng'ombe. Kinachotakiwa katika soko la dunia ni nyama quality. Kuna watu ambao wanajali afya zao. Kwa hiyo kitu ambacho tunapaswa kuzungumza ni ungane na kamati kwamba serikali inapojenga uchumi jumuishi lazima iwekeze katika mifugo. Wizara hii lazima isaidiwe kama kamati inavyosema, kusudi tuweze kutengeneza malisho, tuweze kuzalisha mifugo yenye tija. Mheshimiwa Spika, taarifa nilizonazo, Tanzania ina fursa ya kuzalisha lita milioni 4 za maziwa kwa siku, lakini tunazalisha lita 100,000 au 150,000. Sasa tukizalisha lita milioni 4 kwa siku, maana yake ni nini? Kwamba tutaongeza afya ya Watanzania, tunaweza kufikia hatua hata ya kugawa maziwa bure kwa watoto wa shule. Taarifa nilizonazo kwamba huu ukanda wa Dodoma, Iringa na Mbeya mnaweza kuchakata zaidi ya lita milioni 1 kwa siku, lakini ukanda wa Tanga kwenda mpaka Moshi kuna opportunity ya kuchakata lita milioni 1 kwa siku. Ukanda wa Kagera kwenda kwenye hizi hifadhi tunazogombania kuna uwezo wa kuchakata lita zaidi ya milioni 1. Ina maana lita milioni 4 kwa siku wananchi wote watajumuishwa. Kwa hiyo hakuna atakayelalamika kwamba uchumi wa vitu unapanda, wa watu unazoofu. Ni kwa sababu watu moja kwa moja watakaokwenda kuuza maziwa wataweza kuhusishwa katika mchakato huo. Lakini nizungumzie swala la kamati ya bajeti ambalo linahusiana na hapa, swala la mazao. Iko tume ya serikali wanasema ilichunguza bei ya ngozi kwamba ngozi zetu haziuzwi. Napenda lichangie katika kamati hii na kamati ya bajeti. Ngozi ni bidhaa ya kigorobari, it's a global product. Huwezi kuichunguza hapa. Unapochunguza soko la ngozi lazima uangalie Pakistani anafanya nini kwenye sekta ya ngozi na we Tanzania unafanya nini? Huwezi kujaza kodi kwenye sekta ya ngozi Tanzania, kwenye industrial sector ya ngozi Tanzania, wakati Pakistani anaiacha ngozi iende shindani duniani ukaweza kushindana naye. Nipashwa nilizungumze hilo tuweze kulielewa vizuri. Mheshimiwa Spika, niende kwenye sekta ya uvuvi. Mimi nusu ya jimbo langu ni maji. Ninavyo visiwa, tunafanya shughuli ya uvuvi. Nikubaliane na Mheshimiwa Waziri na serikali namna mlivyodhibiti uvuvi haramu. Nakubaliana nalo. Naomba mapendekezo. Njia mnayotumia sasa haiwezi kuwa endelevu. Ili kuleta udhibiti ulioendelevu, na shauri muwashirikishe wananchi wa mahalia kabla wavuvi wengi hawajaja, hawa wanaofanya samaki wapotee.
Katika maeneo ya kwetu walikuwepo wavuvi. Kwetu Bumbire wavuvi walikuwepo, Goziba walikuwepo, Kerebe walikuwepo, Bakibo walikuwepo. Sasa huwezi kuja na mapolisi kuzuia uvuvi haramu bila kumuhusisha mzee wa mahalia. Huyu mzee wa mahalia pale lazima umuhusishe, akwambie mwenye kokoro ni nani, aweze kutoa taarifa. Na wewe katika mapato makubwa unayompa lazima urudishe kwa mtu wa pale ili aweze kuona shughuli zinazofanyika na yeye ana manufaa. Nitaka nilizungumze hilo. Lakini tumezungumza katika kamati ya kilimo, sikuona swala la soko. Tunalo soko la tatizo la soko la mazao ni kipaumbele na ni kikwazo kikubwa. Nipende kuzungumzia mahindi na nafaka ili tuweze kutafuta soko la uhakika la mazao yetu hasa nafaka. Lazima taifa lijikite kwenye kujenga storage capacity, hizi silos, magodauni. Kenya yuko mtu mmoja anao uwezo wa kutunza tani 700,000. Sasa serikali iige mfumo wa sekta ya mafuta, ihamasishe sekta binafsi, tuwe na uwezo mkubwa wa kuhifadhi. Mheshimiwa Spika, jambo lililo wazi katika ukanda wetu wa Afrika, haiwezi kupita miaka 3 hatujapata shida ya chakula. Mungu atunusuru. Haya mafuriko na wale nzige, tutapata shida ya chakula hata tufanyeje. Sasa kama tungekuwa na storage capacity kubwa ya kutunza tani milioni 4 na serikali ikatafuta mfumo mzuri wa kufinance, watu wanaleta mazao yanakuwa collateral managed, alafu benki zinatoa mikopo. Ina maana mazao yangenunuliwa, mkulima akaondoka, alafu kile chakula kikabaki kwenye silos. Haiwezekani, lazima tutapata mwenzetu jirani yetu mwenye shida ya chakula, na sisi kwa sababu tuna faida ya uoto tungeweza kuwa supplier wenzetu. Kwa hiyo naishauri kamati, naishauri serikali kwamba tuwekeze kwenye silos. Kasi ya serikali kuwekeza kwenye storage ni ndogo sana. Tuongeze kasi ya kuweza kuongeza storage capacity kusudi tumie hizo finance modalities tuweze kuwa na chakula cha kutosha. Nizungumzie kidogo mazingira ya biashara na nimshukuru Mheshimiwa Jitu, umenikumbusha Blueprint Regulatory Reform. Nimesikitika tunapokwenda kwenye kuuza mboga mboga, tunapozungumzia avocado, kwenda kuuza avocado Ulaya, ukiangalia tozo zinazotoza utaonekana kama mkulima labda anapewa adhabu. Ni vile vile hata kwenye samaki, mmezungumza samaki hazina soko, lakini linganisha tozo na kodi tunazotoza sisi upande wa Tanzania na wanazotoza wenzetu wa Kenya na yule Uganda. Landing fee ya ndege Mwanza na landing fee ya Entebbe ni tofauti, lakini container la minofu ya samaki linapotoka kwenye kiwanda Mwanza linatozwa kiasi gani na wenzetu wa upande wa Uganda wanatoza kiasi gani? Tunapokuwa tunazungumza bidhaa zetu, na nizungumze hizi ili tuweze kujenga uchumi imara na shilingi iliyo imara, lazima tu export zaidi. Hatuwezi kulenga kujitosheleza hapa. Tulianguka zamani kwa sababu tulilenga kujitosheleza. We must invest in import substitution come export promotion. Kwa hiyo kujitosheleza hakutatusaidia, lazima uuze nje, na lazima tuuze nje kwa mazao haya niliyoyasema kwamba ndiyo yanashikilia uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi uko kwenye kilimo, uko kwenye mifugo na kwenye utalii, kwa sababu wananchi wazao wa Tanzania wataweza kuhusika moja kwa moja na kuweza kukipata kipato. Kwa hiyo uchumi wa vitu utaendelea wakati huo sambamba na uchumi wa wananchi unaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache na wapongeza wenye viti wa kamati mbili, naipongeza serikali, tuongeze nguvu, mwelekeo wetu ni mzuri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.